Saa mwingine tena ambao tunaungana mimi na wewe kuweza kufahamishana haya kimichezo ambayo yamechukua nafasi hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kunako medani za kimataifa. Lakini sasa tuanzie hapa nyumbani ambako ziko taarifa mbalimbali ambazo pia zinatuunganisha kunako medani za kimataifa, ila ni ndani ya bara la Afrika ambako ziko taarifa mbalimbali, lakini kubwa zaidi ikiwa ni klabu inayoongoza iliyotikisa ama zinazotikisa barani Afrika kwa kuwa na wafuasi wengi kunako kurasa zao za mitandao ya kijamii ikiwa ni pamoja na Twitter pia na Instagram. Simba imeingia kwenye listi ya timu hizo zinazofanya vizuri ikipapatuana vizuri pamoja na Al Ahly, Zamalek, Kaizer Chiefs na timu zingine mbalimbali. Najua unatamani kufahamu kwamba wameshika nafasi ya ngapi kunako listi hiyo ambayo ninayo tayari mkononi, ikiwa ni moja kati ya listi iliyoweka kwenye ramani wekundu hawa wa Msimbazi Simba na kutikisa barani Afrika na kuingia kwenye listi ya timu ambazo zinatengeneza ile listi ya timu pia ambayo ina pia kwenye pesa imekaa vizuri na masuala ya uwekezaji yako vizuri, lakini pia wanamiliki viwanja vyao kwa maana kwamba Bunju B kule kuna Simba Mo Arena, viwanja viwili vya nyasi bandia pamoja na nyasi asilia, ikiingia kwenye historia hiyo na mengine mbalimbali. Lakini haya matukio yamefuatana kwa kiasi kikubwa, lakini yote kwa yote ni kwamba kuwepo kwa hizi ama wafuasi na leta ramani gani pia kwa taifa na mengine mbalimbali. Listi anayeanza ni Al Ahly ambaye yeye ana milioni 10.4 kwenye kurasa wake wa Instagram. Zamalek ana milioni 5.2. Kaizer Chiefs kutoka Afrika ya Kusini, hawa wanashika nafasi ya tatu, wana milioni 2 kwenye ukurasa wao wa Instagram. Lakini pia Orlando Pirates kutokea huko huko nchini Afrika ya Kusini wana milioni 1.6, ambako wanafuatiwa sasa nafasi ya tano ni wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Tanzania wana milioni 1.2, ambayo ni hao ni wale wafuasi waliowafuata kunako ukurasa wao wa Instagram pamoja na Twitter. Lakini pia Raja Casablanca wana 900,000 kwenye ukurasa wao wa Instagram pamoja na Twitter, lakini pia wakiwa nafasi ya sita. Nafasi ya saba ni Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini. Afrika ya Kusini wanafanikiwa kutoa timu tatu, kwa maana kwamba wana mafanikio mazuri sana kwenye masuala ya kimitandao au mitandao ya kijamii, wakiwa nafasi ya saba wakiwa na 774,000, baadhi ya wafuasi ambao wameifuata klabu hiyo kwenye ukurasa wao wa Instagram pamoja na Twitter. Lakini pia wanaofunga nafasi hii hapa ya tisa ni Wydad Casablanca wenyewe wana 523,000, ambako sasa inatengeneza listi ya timu takribani nane sasa ambazo ndizo ambazo zinaongoza kuanzia 500,000 kwenda juu. Baada yake wanaongoza hapa ni Al Ahly kutoka nchini Misri, lakini pia kwa Afrika Mashariki iko Simba pekee, kwa maana kwamba kutoka Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, hakuna timu nyingine ambayo imeingia kwenye listi hii ya baadhi ya timu nane ambazo zinaongoza kwa kuwa na followers wengi ama wafuasi wengi kwenye Twitter pamoja na Instagram. Imeingia Simba pekee kutokea Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki, lakini pia kwa Afrika kwa ujumla, ama bara la Afrika kwenye soka, Simba wanashika nafasi ya tano wakianziwa na Al Ahly, Zamalek, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates na baadhi ya timu zingine mbalimbali ndio inafuata Simba. Na baada hapo, moja kati ya mbinu kubwa ambazo zinakofanya Simba kuwa sehemu moja ni pamoja na kuwa na mashabiki wengi, lakini pia kwa siku za hivi karibuni pia maendeleo kwenye masuala ya uwekezaji yameendelea kuongeza kasi ya timu hiyo kukua kwa kasi pia, ikiwa ni pamoja na kadi za wanachama ambazo zimezinduliwa rasmi na baadhi pia ya watu wamezungumza ikiwemo Mwida Kariguda, lakini pia amezungumza CEO mwenyewe namzungumzia Senzo Mazingisa, lakini pia amezungumza shabiki kindakindaki, ambako hapa amezungumza Ommy Dimpoz kwa upande wa watu maarufu ambao pia tayari wameshakwisha kupata kadi zao, na ninao hapa kuweza kuweka bayana pia kwa uchache. Tuanze na Mwina Kariguda, baada ya hapo anafuata CEO Senzo Mazingisa na kisha nitakuja kukuunganisha na Ommy Dimpoz.
Tunaandaa utaratibu wa kuwakopesha matawi yetu, tunataka yawe ni ready made markets, yaani watu wa kwanza wa kuingiza pesa kwenye Simba wawe ni wana Simba wenyewe. Watu watakopeshwa bodaboda kwa utaratibu mzuri, watakopeshwa bajaji na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nendeni mwe mabalozi, waiteni watena. Nashangaa nadhani hatukitangaza vizuri leo hapa pasingeingilika. Kwa hiyo mwe mabalozi wazuri, nendeni mwambie mambo mazuri Simba, Yanakuja, yameanza.
Today is a very, very special occasion for Simba. That this big club in the eastern region of Africa is now in a level of partnering with banks. You know, don't just go to bank if you're any other club. No any other club, just go and deal with banks. So Simba is a very, very big club. Simba is on a serious trajectory. Simba is on a serious pursuit for excellence on and off the pitch. So today, as much as it's our big day as Simba, it's also a big day for Equity Bank as our partners. We are very delighted for the opportunity. We are very grateful for the platform and your partners as well. I know that Visa is your partner. We are very, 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 very grateful for the opportunity. Let me give you a brief story. On my arrival in Tanzania, I had met with Mr. Magori on a number of things when he was handing over the seat that he was occupying. One of the things we discussed was the issue around the equity cards. Mr. Magori had already done a big announcement with the club and the sponsors, or rather the partners, Equity, about this card. This is a continuation of the work that has been done. So we just came in with the guys at our office with Betty and her team, and we ensure that this day becomes what it is today. So it has been a very, very strenuous discussions. It was not easy, Mr. CEO. It didn't come easy to where we are today, but it was all for the benefit of everybody involved. Because I wanted my friends and members, when they asked me about this card, I should have all the answers, you know. Those in the media, you would recall one of the questions what was asked when I was introduced was that, what is it that I'm bringing which is different from what has been happening at Simba? One of the, my memory serves me well, I said that we want to turn our fans into customers. I think this is one of those projects that we are turning our fans into customers. What do we mean by customers? This card has got so many benefits. Number one, it allows a general Tanzanian citizen to banking.
Maneno ya Senzo Mazingisa akisema hii ndio maana ya klabu kubwa kuwa hata na uwezo wa kufanya kazi na bank. Unakuwa kwenye klabu ambayo hata kadi yake unaweza kuitumia kwa mambo mengine kama kibank. Haya ni maneno ya mtendaji mkuu Senzo Mazingisa. Lakini pia Ommy Dimpoz ni shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia hapa akigusia zaidi pia kwenye mchezo wa watani wa jadi ambao unachezwa Januari 4. Ommy Dimpoz.
Ni hatua kubwa kama club kwa sababu club ni maendeleo, club ni furaha kwa wapenzi na wanachama, na kikubwa zaidi kila mtu anataka kuona klabu yake inafikia malengo au zaidi ya malengo. Kwa hiyo kwa kuanzia naweza kusema ni kitu kikubwa sana, kwa sababu klabu nayo itakuwa sasa inaanza kujua hata idadi ya wanachama wake ni wangapi, na pia wanachama nao mara nyingi wanajiuliza tunanufaika vipi na klabu. Hayo ndo manufaiko, maana klabu haiwezi kuwapa watu hela wanachama, umeona. Lakini moja ya kunufaika ndo kama imesikia, kadi itakuwa na matumizi mengi, itakuwa na mapunguzo kwenye bidhaa na nini na nini na nini, kwa kuna mambo mengi, lakini pia itakusaidia si tu member card, lakini pia inakusaidia uwe na account ya benki. Unajua Watanzania wengi hawana utamaduni wa kuwa na akaunti za benki, kwa hiyo ni kitu muhimu. Pengine itakufunza mambo ya kusave na nini, kwa hiyo na yale mambo itakuwa inafikia time klabu kitu kidogo. Unajua uendeshaji wa klabu ni gharama, kwa hiyo unaweza ukajikuta ile membership card yako wanavyokuchaji inasaidia kuendesha gharama za klabu. Tunashukuru sana yeye na management nzima kwa kuja na mawazo chanya ambayo yamesaidia na tunaona faida ya uwekezaji. Of course ni mwaliko maalum, lakini pia hata hii isingekuwa mwaliko maalum labda kwa sababu ya Kwamba ni Ommy lakini au FA, lakini pia ningeweza kuja kama mpenzi na mshabiki wa Simba. Kwa hiyo ni wito wangu, haijalishi wewe star au sio star, mwisho wa siku ni klabu yetu. Njoo kuwahamasisha, kwa sababu sina cha kuchangia klabu. Kama watu wengine wameweza kujitokeza, wamewekeza mawazo yao, sio mbaya nawe kuonyesha support kwa ile influence ambayo na mimi niko nayo, kwa mtu mwingine atakapoona kama hata Ommy ameenda bwana. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingine tuweke mstari pembeni, tufanye vitu pia kwa mapenzi. Kwa hiyo nimekuja kama mshabiki, yani ukiendelea mbali na usanii na
Lakini kwa sasa unaonaje kikosi chenu cha Simba?
tarehe 4, hayo maneno ya hifadhi, tarehe 4 tutakapokutana na Yanga ndio utajua kikosi chetu.
Lakini pia tulikuwa naye pia ni msanii wa hip hop, shabiki wa Simba wa FA, amezungumzia umuhimu wa kadi ya wanachama na mashabiki wa Simba, huku akitaka vilabu vingine vikubwa viige mfano huo kutokana na klabu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye kama shabiki akiunganisha pia Young Africans ambao wanakutana nao kunako mchezo wa Januari 4. Huyu ni Mwana FA, moja kati ya wasanii wazuri sana kwenye hip hop na wanaofanya vizuri Tanzania. Simba pia ni shabiki kindakindaki, alikuwa na machache pia kuzungumzia kuhusiana na umuhimu wa kadi hizi na mengine mbalimbali. Kumbuka zimeunganishwa na benki ya Equity Bank. Baada hapo makato atakuwa anakatwa kwa pande zote, maana yake atakuwa ni faida kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwana FA.
Mfumo mzuri sana. Nikisema tu nimeona umechelewa. Hiki kitu kilitakiwa kifikiriwe siku nyingi sana. Safi sana aliyekuja na hii idea proper, yani proper. Hivi vitu kama kuwa na kadi ambazo unaweza kuzitumia kupata huduma mbalimbali ambazo unaweza kuzipata kutoka kwenye klabu yako, yani kutoka kwenye ushabiki mpaka kuwa mteja, from just a fan to a customer, ni vitu ambavyo vilitakiwa kuwepo muda mrefu. Ukiangalia klabu nyingine kwa mfano za Ulaya, klabu kubwa, vitu vinafanyika. Ukitaka kununua ticket kwa mfano ya game ya Manchester United, kama una kadi inakuwa rahisi zaidi, unanunua kwa kutumia kadi yako, na hata ukienda uwanjani unagonga tu na kadi yako ndio inakuruhusu kuingia. Una karatasi, una muhuri, una nini. Na sasa manake Simba imechukua wapenzi wake imewapeleka Equity Bank ambapo deposit zao zinawekwa na benki. Ni matumaini yangu kwamba inamaanisha klabu kama klabu kuna faida za kiuchumi ambazo inakuwa inazipata kwa muunganiko wake huu na benki, na inaongeza avenues za klabu kuongeza mapato yake ili kuongeza uwekezaji kwenye mpira, kwa sababu kama unavyojua mpira sasa hivi ni hela, mpira pesa. Kwa hiyo klabu inahitaji as much funds as possible, na hizi ni njia za klabu kuweza kuongeza kipato chake ili tufanyie mambo makubwa zaidi, tusajilie wachezaji zaidi, kuwe na facilities za kutosha na vitu vingine vingi ambavyo vitaifanya klabu iwe mojawapo ya klabu tishio barani Afrika, sio nchini. Mimi nafikiri waangalie na kujifunza, they should watch and learn. Hizi sio hatua za kubeza, tunaweza tukabezana kama kawaida kwa sababu ndo mpira, 80% na kwenda juu ni banta, ni mautani. Kwa hiyo tunaweza tukabezana kwa sababu utani ndo sehemu ya mpira wenyewe, lakini hizi ni hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa. Ndugu zetu wanatakiwa kufanyia kazi, probably wasifanye kama ambavyo tumefanya sisi kama Simba, lakini wakaja na idea za namna hii kuhakikisha klabu inajitegemea, inakuwa inajitosheleza kwenye njia zake za mapato na sio tupitishane mabakuli kila siku. Ina turn off. Na kwa klabu zenye mtaji mkubwa wa wapenzi na washabiki kama Simba na Yanga hazikutakiwa ziwe zinapitisha bakuli namna hii. Ndio unawachangisha watu, hili ndio bakuli la kisomo.
Ikiwa ni siku chache tangu wekundu hawa Msimbazi Simba kuweza kufikisha wafuasi milioni 1 kwenye ukurasa wao wa Instagram, na kwa sasa pia wakiwa na wafuasi milioni 1 kwenye mtandao huo wa kijamii wa Instagram Afrika Mashariki na Kati, wamekuwa timu ya kwanza pia kufikisha idadi hiyo. Asanteni, wakiwashukuru wana Simba wote, watu ambao wamezifuata kurasa za mabingwa wa nchi, kwa kwamba mabingwa ambao ndo ya mabingwa tetezi mpaka sasa, lakini pia kwenye ligi ndo vinara mpaka sasa wakiwa na pointi zao 25 na mengine mbalimbali. Shukrani zilichukua nafasi ikiwa ni siku chache pia baada ya kutua nchini kwa kocha wao mpya Mzungumzia Sven VanderBroeck ambaye pia aliweza kutua siku hiyo hiyo wakati akitangazwa, ndo wakati ambao Simba walikuwa wanatimiza hao wafuasi milioni 1 kunako ukurasa wao wa Instagram, na pia wakaendelea kuingia kwenye historia hiyo ambayo nimeweza kuletea kwa maana kwamba kuwa klabu ya tano kati ya klabu zote barani Afrika yenye wafuasi wengi ikiwa na milioni 1.2, lakini pia wanaongoza nikwambia ni Al Ahly wenye milioni 10.4, Zamalek milioni 5.2, Kaizer Chiefs Afrika ya Kusini milioni 2, lakini Orlando Pirates 1.6, Simba wakifuatia nafasi ya tano kati ya zile timu nane ambazo zimeweza kuingia. Lakini kwenye listi hii hatujaisikia klabu ya Young Africans na baadhi ya klabu zingine pia kutokea Afrika Mashariki. Kwa hiyo Simba ndo klabu pekee kwa Afrika Mashariki ambayo imeingia kwenye listi hii ya klabu zingine kubwa barani Afrika na mengine mbalimbali. Ungana nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu. Michakato mbalimbali inaendelea ikiwa ni pamoja na awamu ya pili ya uwanja wa Simba Mo Arena ambao uko kule Bunju B, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Na baada hapo ni kwamba awamu ya kwanza kukamilika kwake ni tayari mazoezi yameanza na wachezaji wafanya mazoezi hapo, ikiwa ni kocha mpya pia VanderBroeck naye pia amehusika kwa kiasi kikubwa kuweza kukanyaga uwanja huo kwa mara ya kwanza, licha ya Patrick Aussems kushuhudia ujenzi na mchakato wa uwanja huo, lakini hajafanikiwa kukipeleka kikosi chake katika dimba hilo la Simba Mo Arena ambalo linatarajiwa pia kuzinduliwa rasmi mwezi Januari 2020. Ungana nami kuhakikisha kwamba una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, lakini pia hakikisha una acha maoni yako nami nitayasoma kama ambavyo nilikuwa nikifanya kwa wengine ambao wamekuwa wakifanya hivyo. Niseme nashukuru sana kwa nyie ambaye tayari mmeshakwisha kusubscribe.